Haleluya, mtu upendwaye sana na Mungu, tuna kila sababu za kumshukuru Mungu, ametupa neema leo kuwepo kwenye kipindi kizuri kabisa cha Kimbilia kwa Yesu. Mimi niliyoko mbele yako ninaitwa mwinjilisti na mchungaji Lucy Samson, natokea Dar es Salaam, Kinyerezi, karibu na mitambo ya Kinyerezi Songas, kanisa zuri la EAGT Ebeneza, niko pale. Namba zangu za simu 0750 11 78 16, 0750 11 78 61 61 mwisho. Basi leo ni majira mazuri, Mungu ametupa neema tena. Moja kwa moja tunalo somo zuri ambalo Mungu amekusudia tujifunze kwa pamoja siku ya leo. Inasema dhoruba sio mwisho wa safari yako. Ujumbe wetu unasema dhoruba sio mwisho wa safari yako. Dhoruba sio mwisho wa safari yako. Dhoruba sio mwisho wa safari yako. Katika maisha ya mwanadamu kuna vipindi tofauti tofauti. Katika majira yako kuna nyakati tofauti tofauti. Wakati mwingine utapitia katika wakati wa dhoruba za aina mbalimbali. Na hizo dhoruba zinapokuja katika maisha yako, haina maana kwamba ni mwisho wa safari yako. Haina maana ya kwamba ni ukomo wa safari yako, lakini ziko kwenye maisha yako na zina sababu kwenye maisha yako. Wakati mwingine changamoto zinaleta mambo mazuri, hata kama wakati unapitia hizo changamoto kuna maumivu ndani yake. Kuna hali ambayo unapitia unasema Mungu uko wapi? Lakini Mungu hutumia hizo hizo nyakati kujitukuza katika maisha yetu. Mungu hutumia hizo hizo nyakati kutuona mioyo yetu. Mungu hutumia hizo hizo nyakati ili kuangalia imani yako iko wapi. Kwa hiyo somo letu linasema dhoruba sio mwisho wa safari yako. Sikiliza nikwambie, safari inayozungumzia hapa sio safari ya kutoka hapa kuelekea mahali fulani, bali ni safari ya kufikia kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Wewe unalo kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Mimi ninalo kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Sasa katika kulifikia kusudi la Mungu, iko dhoruba inaweza ikatokea kwenye safari yako. Yako mawimbi, uko upepo unaweza ukatokea katika safari yako, lakini haina maana kwamba ni mwisho katika maisha yako. Moja kwa moja twende tuangalie neno la Mungu katika kile kitabu cha Luka, katika kile kitabu cha Luka sura ya 22, Luka sura ya 22, Luka sura ya 8 mstari wa 22 mpaka 25. Luka sura ile ya 8, Luka sura ile ya 8 mstari wa 22 mpaka mstari wa 25. Dhoruba sio mwisho wa safari yako. Luka sura ya 8 mstari wa 22. Ikawa siku zile mojawapo alipanda chomboni yeye na wanafunzi wake, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa. Wakatweka matanga, nao walipokuwa wakienda alilala usingizi. Alilala usingizi. Ikashuka tufani juu ya ziwa, chombo kikaanza kujaa maji, wakawa katika hatari. Wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia, amka. Akaamka, akaukemea upepo na msukosuko wa maji, vikakoma, kukawa shwari. Tarudia mstari wa 24. Wakamwendea wakamwambia, wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia. Akaamka akaukemea upepo na misukosuko na msukosuko wa maji, vikakoma, kukawa shwari. Akawaambia, imani yenu iko wapi? Wakaogopa, wakamaka, wakisema wao kwa wao, ni nani huyu basi hata anaamuru upepo na maji navyo vyamtii? Tunaona Yesu yuko na wanafunzi wake na anawaambia na tuvuke mpaka ng'ambo. Akaingia katika chombo pamoja nao. Akiwa kwenye chombo, Biblia inasema wakiwa katikati ya safari yao, wakiwa wanaelekea ng'ambo, mara dhoruba ikatokea katika chombo. Bahari ikapata na dhoruba, upepo na tufani vikaja, vikawa vinaipiga chombo chao.
Vikawa vinaipiga chombo chao. Biblia inasema wakati huo Yesu alikuwa amelala katika chombo chao. Wao wakaanza kupambana, wao wakaanza kuangalia ni namna gani wajiokoe. Biblia inasema walikuwa katika hatari. Siku zote eneo la hatari, kila mmoja anaangalia usalama wake, kila mmoja anaangalia ni namna gani ninaweza nikawa salama. Hivyo na wao hawakukaa tu, walichukua hatua ya kuona namna gani wanaweza wakawa salama. Wakahangaika, hawakuanza tu kumwamsha, na ndio maana walipomwamsha wakaja na malalamiko, wakamwambia Bwana mkubwa, huoni? Manake kuna jitihada walizianza, manake kuna namna walijipambania, manake kuna namna walihangaika, na mwisho wa siku akakumbuka ya kwamba tunaye Yesu kwenye chombo, hivi kwa nini tusimwamshe? Ndipo akamwambia Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, hivi huoni ya kwamba tunaangamia? Sikiliza nikwambie ndugu yangu, katika maisha na safari ambayo unaelekea kusudi la Mungu kwenye maisha yako, unaweza ukakutana na dhoruba, unaweza ukakutana na upepo, unaweza ukakutana na mawimbi, mawimbi ya aina mbalimbali katika maisha, mawimbi na upepo aina mbalimbali kwenye maisha, wakati mwingine changamoto kwenye maisha, na inawezekana umepambana, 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 umeangalia ni namna gani. Wakati mwingine umetumia njia mbalimbali za kutoka katika hizo changamoto, umejitahidi kuhangaika huku na huku ili ujisaidie. Biblia inasema watu wakawa katika hatari ya kufa. Dhoruba sio kitu kidogo kwenye bahari, dhoruba sio kitu kidogo kwenye chombo, ni kitu ambacho kinahatarisha, ni kitu ambacho kinamuonyesha kabisa mtu ya kwamba yuko katikati ya tatizo. Na ndio maana walijitahidi wakasahau ya kwamba wanaye Yesu kwenye chombo chao ambaye anaweza akawasaidia. Na inaonekana hawakujua mamlaka ya Yesu juu ya bahari, hawakujua mamlaka ya Yesu juu ya upepo, hivyo waliendelea kupambana. Ni kama wewe unaendelea kupambana na hayo matatizo, unaendelea kuhangaika na hizo changamoto, haujui mamlaka ya Yesu juu ya hali yako, haujui mamlaka ya Yesu juu ya tatizo lako, haujui mamlaka ya Yesu juu ya shida yako, haujui mamlaka ya Yesu juu ya ugonjwa wako, haujui mamlaka ya Yesu juu ya watoto wako, haujui mamlaka ya Yesu juu ya ndoa yako, haujui mamlaka ya Yesu juu ya biashara yako. Nataka nikwambie Yesu anayo mamlaka katika kila hali ulizonazo, kila hali unazopitia, kila dhoruba na upepo ulionao. Yesu anayo mamlaka ya kutuliza dhoruba, ya kutuliza upepo. Anayo mamlaka katika yote. Yeye ni yote katika yote, anaweza kufanya mambo yote, wala hakuna jambo gumu linalomshinda yeye. Yote yanawezekana kwake aaminie, yote yanawezekana kwake aaminie. Dhoruba sio mwisho wa safari yako. Zoruba inamaanisha kwamba umefika mwisho. Nataka nikwambie wewe uliyekata tamaa, nataka nikwambie wewe uliyevunjika moyo, nataka nikwambie wewe ambaye unajiuliza, hivi kweli Mungu ananiona kwenye maisha yangu? Hivi kweli Mungu ananiona kwenye maisha yangu? Leo inuka tena, usikate tamaa, umelibeba kusudi kwenye maisha yako. Sikiliza, kila mwanadamu analo kusudi, analo kusudi la Mungu. Hilo kusudi la Mungu ndilo ambalo lilimfanya Mungu akulinde siku zote. Hilo kusudi la Mungu ndilo ambalo limemfanya Mungu akushikilia maisha yako mpaka leo, kwa sababu kuna kitu kipo kwenye maisha yako. Mungu hakukuumba kwa hasara, Mungu amekuumba kwa faida. Sikiliza ndugu yangu mpendwa na mtazamaji wa kipindi hiki kizuri. Wakati wewe unazaliwa kuna watu walizaliwa lakini wakafa siku ile ile. Ukienda kumuuliza mama yako kama yupo, inawezekana kabisa kuna watu wakati yeye anajifungua wewe, kuna watoto walikufa siku hiyo, lakini wewe Mungu akasema hutakufa, utaendelea kuishi. Wakati unasoma wako watu ambao wewe ni shahidi, inawezekana walikufa. Wakati mwingine inawezekana mlisoma darasa moja, lakini wao hawapo tena, lakini wewe uko mpaka leo. Lakini watu wenye umri wako, watu wenye umri wako, wako watu ambao mko katika umri sawa, wengine hawapo mpaka leo, wamekufa, lakini Mungu amekushikilia wewe, ameshikilia maisha yako wewe, ameshikilia maisha yako wewe, kwa sababu unalo kusudi ambalo Mungu anataka ulitimize. Wakati Yesu anawaambia wanafunzi na tuvuke mpaka ng'ambo, alikuwa anataka kwenda kumsaidia mtu mmoja ambaye alikuwa amefungwa na mapepo Na nguvu za giza. Yesu akataka aende na wanafunzi wake, na ni kwa sababu alikuwa anatembea nao, na ni kwa sababu wanafunzi wale ndio watu ambao walitaka kuachia huduma, na ndio hao ambao walieneza injili kote kote. Hivyo ilikuwa ni muhimu kuwafundisha kazi. Kwa hiyo asingekubali wafe kwenye bahari, asingekubali wapotee kwenye dhoruba, asingekubali waumie pale, asingekubali wapoteze maisha yao, na ndio maana alikuwa katikati yao ili kuhakikisha kile alichowaambia na tuvuke mpaka ng'ambo kinatimia. Lakini wanafunzi hawakuelewa uwepo wa Yesu katika chombo chao. Walichelewa kuelewa uwepo wa Yesu katika chombo chao. Walichelewa kuelewa mamlaka ya Yesu katika chombo chao. Walichelewa kuelewa nguvu ya Yesu katika chombo chao. Hivyo hivyo Mungu hawezi kukuacha. Hata leo bado ameshikilia maisha yako, kwa sababu ndani yako nalo kusudi. Ndani yako kuna mpango wa Mungu. Mungu ana mpango mwema na wewe. Mungu analo kusudi jema na wewe. Na ndio maana leo ameruhusu usikilize kipindi hiki na utazame, ili uweze kusimama tena na kuinuka tena, ili uweze kuelewa ya kwamba liko kusudi jema katika maisha yako ndugu yangu. Na hizo zoruba unazokutana nazo sio mwisho wa safari yako. Hizo zoruba haziko hapo kwa ajili ya kukuangamiza. Hizo zoruba zinataka zimuonyeshe mamlaka ya Yesu juu ya bahari. Hizo zoruba zinataka zimuonyeshe mamlaka ya Yesu juu ya upepo. Hizo zoruba zinataka umuone Yesu katika maisha yako. Kwa hiyo sio wakati wa kukata tamaa ndugu yangu, sio wakati wa kuvunjika moyo ndugu yangu, sio wakati wa kurudi nyuma ndugu yangu, sio wakati wa kulia katika hali ya kukata tamaa, sio wakati wa kulia kuona umeachwa peke yako, sio wakati wa kulia kuona Mungu hayupo. Mara zote kukata tamaa kuna kupeleka mbali na kusudi la Mungu kwenye maisha yako, kuna kupeleka mbali na kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Hadi mtu aliyekata tamaa siku zote hawezi kusonga mbele. Mtu aliyekata tamaa siku zote hawezi kuona mapenzi ya Mungu kwenye maisha yake. Mtu aliyekata tamaa siku zote hawezi kumuona Mungu kuwa ni mzuri. Anafika wakati anamuona Mungu ni mbaya, wakati siku zote Mungu amelinda maisha yake, wakati siku zote Mungu anatetea maisha yake. Kama ilivyo wewe, unafika mahali unamuona Mungu ni mbaya, unaona kama Mungu hakuangalii, unaona kama Mungu vile amefika mwisho wa kuoni, unaona kama kwenye dunia hii wewe ustahili kuwepo. Lakini nataka nikwambie ndivyo ilivyo roho ya kukata tamaa. Roho ya kukata tamaa inakufukuza duniani, inakwambia wewe haustahili kuwepo, kwa sababu mtu aliyekata tamaa hawezi kusogea. Na katika dunia hii kuna mapambano, na ndio maana Yesu akasema, ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu na ninyi mtashinda. Maana yake hakuna mashindano kama hakuna mtu wa kushindana naye. Pale anaposema ya kwamba mimi nimeshinda na nyinyi mtashinda, maana kuna vita, wakati mwingine kuna dhoruba, wakati mwingine kuna upepo, wakati mwingine kuna hali utazipitia. Na ndio maana anasema tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye anayetupenda. Hakuna ushindi kama mna mashindano, na katika mashindano hawezi kuwa pande moja, kuna pande mbili. Katika mashindano kuna adui na kuna wewe. Wewe unatakiwa utazamie ushindi, lakini usisahau na adui yako naye anatazamia ushindi, yuko anajipanga, nadhani ya kwamba atashinda. Kwa hiyo hali ya kukata tamaa kwenye maisha yako inafanya kusudi la shetani litimie kwenye maisha yako, kwa sababu lengo la shetani kwenye maisha yako, anatamani akufishe, anatamani aharibu hiyo kitu ambayo Mungu ameweka ndani yako, anatamani kuharibu maisha yako, anatamani kuharibu hatima njema iliyoko ndani yako. Hivyo unavyoruhusu hali ya kukata tamaa na kuvunjika moyo kwenye maisha yako, unafanya kusudi la shetani litimie kwenye maisha yako. Lakini unaposimama na kumtazama Yesu siku ya leo na kuhitaji msaada wake siku ya leo, kuna kuinuka tena kwenye maisha yako, kuna kusimama tena kwenye maisha yako, kuna kuendelea mbele tena kwenye maisha yako, kuna kusimama tena kwa upya. Sikiliza nikwambie ndugu yangu, liko kusudi la Mungu kwenye maisha yako, na hizo zoruba sio mwisho wa safari yako. Hizo zoruba sio mwisho wa safari yako. Iko safari, iko kusudi la Mungu, yako mapenzi mema ya Mungu kwenye maisha yako. Iko kusudi la Mungu ambalo umelibeba kwenye maisha yako. Ni lazima upambane, ni lazima usimame, ni lazima umhitaji Mungu kwenye maisha yako, maana hutaweza mwenyewe peke yako. Unahitaji kusudi la Mungu likusaidie, unahitaji mkono wa Mungu ukushike, unahitaji msaada wa Mungu ukusaidie. Tusome tena Mathayo. Tusome tena Mathayo sura ya 14 na ule mstari wa 30. Mathayo sura ya 14 mstari wa 30. Mathayo sura ya 14 mstari wa 30. Biblia inasema, Lakini alipoona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Mbona uliona shaka? Hapa mstari wa 28 unaona Petro ambavyo alikuwa amemuomba Yesu ruhusa ili na yeye aweze kutembea juu ya maji. Wakati anamwona Yesu anatembea juu ya maji, na yeye alitamani kutembea juu ya maji, na alipewa hiyo ruhusa ya kutembea juu ya maji. Alipoanza kutembea juu ya maji, Biblia inasema hapa ya kwamba akaona upepo, akaogopa, akaanza kuzama. Akaanza kuzama. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama. Hata wewe kuna vitu unaviona kwenye maisha yako, hata wewe kuna upepo unauona kwenye maisha yako na una hofu, unaogopa moyoni mwako, na sasa umeanza kuzama. Na sasa umeanza kuzama. Kama vile Petro ambavyo aliogopa, aliona hofu wakati tayari amemuona Yesu akitembea juu ya maji na yeye mwenyewe akipiga hatua tayari juu ya maji, lakini ghafla akatoa macho yake kwa Yesu na akaweka macho yake kwenye upepo, akaweka macho yake katika upepo, akaweka macho yake katika changamoto. Ndugu yangu, nataka nikwambie usitoe macho yako kwa Yesu. Hebu mtazame Yesu, alianzisha safari ataimaliza. Mtazame Yesu kwenye maisha yako, yeye analo kusudi jema kwenye maisha yako. Petro alipotoa macho kwa Yesu alianza kuzama. Haikuwa na maana ya kwamba Yesu aliondoka pale. Yesu alibaki pale pale. Wakati Petro anatembea juu ya maji, Yesu alikuwa pale pale. Na wakati Yesu yuko pale pale amesimama, ni wakati huo tena Petro naye wakati anazama katika maji, Yesu alikuwa pale pale. Kwa hiyo tofauti ni kwamba Petro aliangalia nini? Alimwangalia Yesu au aliangalia maji? Au aliangalia upepo? Au aliangalia dhoruba? Au aliangalia changamoto? Au aliangalia kitu gani? Hivyo ndivyo ilivyo kwenye maisha yako. Macho yako umeyaweka wapi? Macho yako umeyapeleka wapi? Je, macho yako yanamtazama Yesu katika hilo jambo, au macho yako yanatazama upepo, au macho yako yanatazama dhoruba, au macho yako yanatazama tufani, au macho yako yanaangalia mambo unayokutana nayo kwenye maisha? Na hayo yatakupelekea kuzama, hayo yatakupelekea kuzama. Leo inua macho yako ili umtazame Yesu. Inua macho yako ili umtazame Yesu. Zoruba sio mwisho wa safari yako. Zoruba sio mwisho wa safari yako. Zoruba sio mwisho wa safari yako. Ni kweli umejitahidi wewe mwenyewe kupambana. Ni kweli umetumia njia mbalimbali wewe mwenyewe kujisaidia. Ni kweli umepambana katika hiyo hatari. Wakati mwingine umetumia hata njia zisizofaa. Wakati mwingine umeenda kwa waganga wa kienyeji. Wakati mwingine umetumia njia ambazo wewe mwenyewe unajua ya kwamba ni chukizo mbele za Mungu, ili tu utoke kwenye hizo dhoruba, ili utoke katika hiyo tufani, ili utoke katika hizo changamoto. Lakini nataka nikwambie leo yako majibu. Leo yako majibu. Leo yako majibu. Leo yako majibu yako ya kwamba Yesu yupo aliyekufa kwa ajili yako. Yesu yupo, anao msaada kwenye maisha yako, anayo namna ya kukusaidia katika hiyo dhoruba unayopitia, anayo namna ya kukusaidia katika hiyo changamoto ulionayo, anayo namna ya kukusaidia katika hayo majaribu ulionayo, anayo namna ya kukusaidia leo, anayo namna ya kukusaidia leo. Ni wewe kutambua mamlaka yake kwenye maisha yako, ni wewe kutambua nguvu zake kwenye maisha yako, ni wewe kuelewa ya kwamba hakuna neno lisilowezekana kwa Bwana. Yako mambo matatu hapa tukayaangalie, pointi tatu ambazo ni za umuhimu sana. Pointi ya kwanza inasema dhoruba ilisikia sauti ya Yesu. Zoruba ilisikiliza sauti ya Yesu. Zoruba ilisikiliza sauti ya Yesu. Wakati wanafunzi wanapiga yowe, wanahangaika katika chombo, wanahangaika namna gani waweze kunusulika, zoruba haikuwasikia wao, haikuwasikia. Haikuwasikia, iliendelea. Iliendelea tu, iliendelea. Haikusikia sauti zao, haikusikia sauti ya kilio chao, haikusikia sauti ya kulalamika kwao, haikusikia. Zoruba iliendelea kupiga, iliendelea kupiga chombo chao. Ni kama wewe ni kweli unalia, wakati mwingine ulali usingizi, wewe ni shahidi, unalia unasema haya Mpaka lini kwenye maisha yangu? Hii hali mpaka lini kwenye maisha yangu? Lakini sio ukomo wa hiyo changamoto, wala sio ukomo wa hilo jaribu, wala sio ukomo wa hilo tatizo. Bado hilo tatizo limeendelea kuwa pale pale katika maisha yako. Sababu zoruba haitasikia sauti yako tu, wala haiogopi sauti yako, wala haitetemeki juu ya sauti yako. Lakini zoruba ilisikia sauti ya Yesu. Zoruba ilisikia sauti ya Yesu. Yesu aliposimama juu ya maji, Yesu aliposimama juu ya chombo, Yesu alipokemea upepo, Yesu alipokemea dhoruba, sauti ya Yesu, sauti ya Yesu ilipenya kwenye dhoruba ile na dhoruba ikatulia. Biblia inasema pakawa na shwari kuu. Unajua shwari kuu maana yake ni kana kwamba hakija kuwepo chochote kabla ya Yesu kusema. Yaani ni kana kwamba hakukutokea jambo lolote kabla ya Yesu kukemea hiyo hali. Yaani ni kwamba kukawa na shwari kuu, kana kwamba wako katika sehemu nchi kavu. Maana mwenye mamlaka juu ya bahari, mwenye mamlaka juu ya upepo, aliposema ilitii. Yuko mwenye mamlaka juu ya changamoto zako. Yuko mwenye mamlaka juu ya hali yako. Yuko mwenye mamlaka juu ya vipindi ulivyo navyo unavyopitia kwenye maisha yako, na sio mwingine ni Yesu. Mpe nafasi kwenye moyo wako, mpe nafasi kwenye maisha yako, mpe nafasi ndugu yangu uliyepata neema ya kunisikia. Amebeba msaada wa kila mwanadamu. Anasema tumepewa jina lipitalo majina yote, ambalo katika hilo tutaokolewa kwalo. Hakuna jina jingine litakalo kutoa hapo. Hakuna namna nyingine utavuka hapo ndugu yangu. Una jina moja tu ambalo linaweza kukuokoa katika hayo. Liko jina moja tu linaweza likakutoa katika hiyo changamoto. Liko jina moja linaweza likakusaidia katika hiyo hatari. Sikiliza, chombo chako kinaendelea kupigwa na dhoruba. Biashara yako inaendelea kupigwa na dhoruba. Watoto wako wameendelea kupigwa na dhoruba. Ndoa yako imeendelea kupigwa na dhoruba. Uko katika hatari, uko katika hatari, uko katika hatari ya kuangamia, na umeendelea kunyamaza, na umeendelea kunyamaza, na umeendelea kukaa kimya. Hauhitaji msaada wa Yesu, hiyo ni ajabu. Lakini nataka nikwambie, wanafunzi walipogundua katika chombo tunaye Yesu, walimuita wakamwamsha, wakamwambia, Bwana mkubwa, tunaangamia. Na wewe leo paza sauti yako kwa Yesu, mwambie Yesu, nisaidie, ninaangamia, ninaangamia kwenye ndoa hii, ninaangamia kwenye biashara hii, watoto wangu wanaangamia, hali yangu, afya yangu inaangamia. Yesu yeye ni wa huruma, amejawa na huruma, amejawa na huruma, na ndio maana amelituma neno lake leo likusaidie ndugu yangu. Amelituma neno lake likutoe kwenye hayo maangamizi na vifungo. Zoruba ilisikia sauti ya Yesu. Upepo ulisikia sauti ya Yesu. Sidhani kama mimi na wewe tunaweza tukasemesha upepo katika hali ya kawaida, lakini Yesu aliusemesha upepo na ukatulia. Yesu alisemesha dhoruba na dhoruba ikatulia, ikanyamaza kimya, kuonyesha mamlaka alionayo juu ya kila hali ulizonazo, uwezo aliokuwa nao juu ya kila changamoto ulizonazo, uwezo aliokuwa nao juu ya kila hali unayopitia, hata kama haiwezekani. Haikuwa kitu rahisi, haikuwa kitu rahisi, haikuwa kitu chepesi. Na ndio maana wanafunzi walikuwa wanaona kuangamia, hawakuwa wanaona kitu chochote. Ndugu yangu, ukielewa hili jambo utaelewa namna ambavyo Yesu aliwasaidia na utajua namna ambavyo Yesu anaweza kukusaidia katika hiyo hali. Siku moja nilikuwa natokea Zanzibar, nilikuwa narudi Dar es Salaam, na taarifa ya habari walikuwa wametangaza ya kwamba kutakuwa na hali ambayo sio shwari sana baharini, lakini vyombo havikuzuiliwa kwa sababu haikutishia usalama wa safari, ila ilitolewa tu taarifa ya kwamba bahari itachafuka kidogo. Na mimi nilikuwa na mambo mengi, sikupata nafasi ya kusikiliza hiyo taarifa ya habari. Kwa hiyo nilipoenda kupanda boti, sikuwa na taarifa kwamba kuna namna ambavyo bahari haijatulia. Kwa hiyo nikakata tu tiketi, na kwa sababu safari hazikuzuilika, manake waliangalia wakaona ni hali tu ya kawaida. Kwa hiyo na mimi nikapanda kwenye chombo, tukaanza safari, tukaenda tu safari, haikuwa kwamba ni mbaya wakati tumeanza. Tukaenda na chombo, tukaenda na boti vizuri. Tulivyofika njiani, unajua unafika mahali kwenye bahari, hauoni nyumba, hauoni mti, hauoni chochote, yani hauoni kitu Chochote, ni maji, ni maji. Ukitoka nje kwenye boti, wale wanaopenda kukaa kule nje, ukiangalia ni maji mpaka mwisho wa macho yako. Hauoni mti, hauoni kitu chochote zaidi ya maji, kulia na kushoto. Labda kuwa kuna boti na wafuata nyuma, lakini kama hamna, hakuna kitu chochote unachokiona zaidi ya maji. Tukiwa katika ile hali, ghafla vimvua vidogo vikaanza kunyesha, vimvua vidogo vikuwa vikubwa, na upepo ukaanza kutokea, upepo ukaanza kupiga, ukaanza kuona chombo kinalewalewa, chombo kinalewalewa. Watu waliokuwepo nje wakaanza kurudi ndani. Tena nilikuwa nawaona, mimi nilitulia tu, na huwa sipendagi kuwa na mambo mengi kwenye chombo. Nilikaa tu kwenye siti yangu pale. Watu ambao walikuwa wametoka nje wakaanza kurudi ndani kwa shida, namna ambavyo chombo kinaenda hivi, kinaenda hivi, kinaenda hivi, kinaenda hivi. Wakawa wanaangalia sasa namna wanarudi, wanaingia ndani. Naona watu wanarudi, wengine walienda na watoto wao nje, wanaingia ndani. Wakaingia ndani kwenye chombo, wakawa wamekaa kwenye boti. Tukiwa pale nikaona kitu ambacho kweli mwanadamu akiwa kwenye hatari kila mmoja anajifikiria yeye mwenyewe. Boti yote ilikuwa kimya. Hakuna mtu ambaye alikuwa anaongea zaidi ya TV pale naendelea kuzungumza. Kila mmoja yupo kimya, hata watoto wadogo walikuwa kimya, kila mmoja alikuwa kimya, kila mmoja alikuwa kimya. Nikasema hiki ni kitu gani leo? Chombo kinapita hivi, chombo kinaenda, chombo kinapigwa, yani kinapigwa wimbi, unaona kabisa chombo kinapiga. Nikasema Mungu wangu, hiki ni kitu gani? Naomba mkono wako mwema utuvushe, tuvuke salama katika chombo hiki. Nikaanza kuangalia yale maeneo ambayo wanaelekezaga vile vifaa vya kujiokoa waga wanaweka. Mara nyingi ukikaa pale, wakati mwingine haufuatilii tena, inakuwa ni tangazo la kwanza. Ukiingia tu kwenye boti unaanza kuelekeza namna ya kuvaa zile nani za kujiokoa, namna ya kuchukua pale ya kutoa, namna ya kuvaa inapotokea shida. Nikaanza kuangalia ziko wapi, nikaangalia ziko pale, nikaanza hivi ikitokea hapa inakuaje, namna ambavyo mtu waga anafikiria kujisaidia kwenye hatari. Na wala hiyo sio kwamba ni kitu kibaya, ni kitu kizuri, lakini kuna mazingira ambayo uelewe ya kwamba unamhitaji Mungu zaidi ya akili zako, unamhitaji Mungu zaidi ya uwezo wako, unamhitaji Mungu zaidi ya ufahamu wako. Nikiwa pale nikamwambia Mungu tusaidie. Nikauliza hivi hii ni nini? Akasema hamna, mbona taarifa ilitoka, lakini hata mimi sikujua kwamba chombo kinaweza kukusumbua hivi. Ningejua kwamba upepo ni mkali namna hii hata nisingepanda. Nikasema mimi sikusikiliza hili tangazo, lakini sio mbaya, tunaye Yesu anaweza kutusaidia kutuvusha salama. Tukae kimya tu tumtazame Mungu, yeye ni mwaminifu, atatuvusha katika hiki chombo salama. Na ni kweli tukaenda tukafika Dar es Salaam salama kabisa, lakini hali hizo matumbo, kila mmoja wenye kutapika walitapika, kila mmoja katika hali yake. Mimi nilifika Dar es Salaam nikashindwa hata kula chakula, maana tumbo limevurugika, limevurugika sana. Hiyo ni hali ambayo inaweza ikatokea katika dhoruba. Sasa hiyo dhoruba ambayo walikutana na wanafunzi wa Yesu ni zaidi ya iko kitu ambacho mimi nimekutana nacho, ni zaidi ya hicho. Biblia inasema maji yakaanza kuingia kwenye chombo, maji yakaanza kupiga kwenye chombo. Na tukumbuke vyombo vyao vilikuwa kama vyombo vyetu leo, vina namna na teknolojia kubwa sana sasa hivi, namna ambavyo vyombo vinatengenezwa. Wao walikuwa katika vyombo vya kawaida kabisa. Na wakati huo ilikuwa ni wakati wa hatari, kila mmoja alikuwa namna ambavyo anaweza kutafuta msaada, lakini katika yote walioyafanya hayakuwaletea matokeo. Hivyo ndivyo ilivyo katika maisha yako. Umepambania sana maisha yako na bado unapambania sana maisha yako. Unadhani ya kwamba utaweza peke yako, unadhani ya kwamba utafika katika hiyo hatima njema peke yako, unadhani ya kwamba utaweza kushinda peke yako, lakini nataka nikwambie iko sauti ya Yesu ambayo inaposema na upepo, upepo unanyamaza. Inaposema na dhoruba, dhoruba inanyamaza. Inaposema chochote, mamlaka yake ni kubwa kuliko mamlaka zote. Kwa hiyo sauti ya Yesu inaweza kunyamazisha zoruba katika maisha yako, zoruba za maisha unayopitia, zoruba ya mambo unayopitia. Wakati mwingine una changamoto kwenye ndoa. Dada mmoja akaniambia, mtumishi wa Mungu, nimeanza vizuri na mume wangu, nilianza vizuri na mume wangu, lakini cha ajabu sasa ni kama vile nimekuwa mtu nisiyefaa mbele yake, ni kama nimekuwa kituko mbele yake, ni kama mtu ambaye anajiuliza alinioaje waje. Hizo ni zoruba, hizo ni zoruba ndugu yangu, hizo ni zoruba ndugu yangu, hizo ni zoruba ndugu yangu. Chombo chako kinapigwa, chombo chako kinakaribia kuzama, kipo kwenye hatari. Unamhitaji Yesu atulize hiyo zoruba ya ndoa yako. Unamhitaji Yesu atulize hiyo zoruba ya ndoa yako. Anaweza kutuliza hiyo zoruba, hakuna jambo asiloliweza. Sauti ya Yesu ilinyamazisha zoruba. Jambo la pili, Jambo la pili, walimchukua Yesu kama alivyo. Hawa watu walimchukua Yesu kama alivyo kwenye chombo. Hawakumuacha, hawakumuacha, hawakumuacha. Walimchukua Yesu katika safari yao. Ingawa ni yeye alitoa ramani ya kwenda, lakini bado hawakumwacha, walienda naye. Wangeweza kusema tunaweza tu kwenda wenyewe, Yesu baki hapo, lakini walienda naye Yesu kama alivyo. Walienda naye Yesu kama alivyo. Hata ukisoma Marko ile sura ya 4 utaona pale 35 mpaka 41 mstari wa 39 utaona pale jinsi ambavyo walimchukua Yesu kama alivyo katika chombo chao. Sijajua wewe umemchukua Yesu kama alivyo katika maisha yako. Je, unatembea na Yesu? Je, zoruba inapofika au hiyo zoruba ulio nayo, unaye wa kumwamsha akusaidie? Unaye wa kumwambia niokoe? Maanake hata Petro alimwambia Yesu niokoe, ninazama, na Yesu alienda akamuokoa na Petro akawa salama. Je, wewe unamwambia nani akuokoe katika maisha yako? Je, wewe unaye nani ambaye anakusaidia katika hiyo dhoruba ya maisha ulio nayo? Ni nani unayemkimbilia? Ni nani? Ni kwa sababu hauna Yesu kwenye maisha yako. Hauna Yesu, haujamchukua Yesu kwenye moyo wako, haujambeba Yesu kwenye moyo wako. Sikiliza nikwambie, Yesu ni salama. Yesu ni salama kwenye maisha yako. Unapokuwa na Yesu, safari yako ni salama. Yesu mwenyewe akasema, ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu na ninyi mtaushinda. Iko dhiki za aina mbalimbali kwenye maisha. Kama hutakuwa na msaada, wewe utakimbilia wapi? Wako watu ambao nadhani wanaweza kukusaidia, lakini yako mambo hata wao yanawashinda, na wakati mwingine wanayakwao, wanatafuta wayapeleke wapi. Lakini Yesu yeye ndiyo topo, anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yesu ni salama. Yesu ni salama kwenye maisha yako. Yesu ni salama kwenye maisha yako. Hebu mbebe Yesu kwenye moyo wako. Mbebe Yesu kwenye moyo wako. Leo hii mwamini Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili utembee naye katika chombo chako, ili utembee naye katika chombo chako, ili yeye akomeshe hizo zoruba unazopitia, ili yeye akomeshe hizo zoruba katika kazi yako, ili yeye akomeshe hizo zoruba katika biashara yako, ili yeye akomeshe hizo zoruba katika maisha yako, katika masomo yako, katika elimu yako, katika afya yako. Mbebe Yesu leo, mbebe Yesu kwenye moyo wako, mbebe kama alivyo, bebe kama alivyo kwenye moyo wako, bebe kama alivyo kwenye moyo wako. Wengine wamebeba maombi tu, hawajambeba Yesu. Wao kila siku ni kwenda kwenye nyumba za maombi. Sidharau maombi na wala sikwambii uache kwenda kwenye maombi, nenda, lakini ni zaidi ya kwenda kwenye maombi, ni zaidi ya kwenda kuombewa. Kuna kitu cha kufanya zaidi ya hapo, kuna jambo la kufanya zaidi ya hapo. Wewe kumbeba Yesu kwenye moyo wako, ni wewe kumbeba Yesu kwenye moyo wako, wewe uwe naye, uwe naye. Anasema yeye anifunguliaye mlango nitaingia kwake, nitafanya makao mimi na Baba, tutaketi pamoja naye, tutakula pamoja naye, hata katika hilo jambo utakuwa naye. Hebu fikiri kama katika chombo kile Yesu asingekuwepo, nini kingetokea? Kama katika kile chombo Yesu asingekuwepo, na walijitahidi kutafuta msaada wao wenyewe, ilishindikana, wangezama. Upepo haukuwa unatishia, dhoruba haikuwa inatishia. Sikiliza nikwambie, hayo mambo hayako kukutishia kwenye maisha yako, yanamaanisha. Nasema siku zote kwenye mashindano kuna pande mbili. Hauwezi kushindana peke yako, yuko unayeshindana naye. Na wewe yuko adui ambaye amekusudia kabisa kukufisha, wala hatanii, ana mpango mbaya kwenye maisha yako. Yuko serious kuliko wewe ulivyo serious. Amemaanisha kukupoteza, amemaanisha kuharibu ndoa yako, amemaanisha kuharibu ujana wako, amemaanisha kuharibu baba wako, amemaanisha kuharibu mama wako, amemaanisha kuharibu watoto wako. Hatani, anamaanisha. Ile dhoruba haikuwa inatania, haikuwa inatania hata kidogo. Haikuwa inatania, ilimaanisha. Na ndio maana walikuwa kwenye hatari. Biblia inasema walikuwa kwenye hatari, mpaka wanakuwa kwenye hatari tayari zoruba ilikuwa haitanii, ilikuwa inamaanisha. Na wewe hayo mambo kwenye maisha yako hayatanii, yamekusudia mabaya kweli. Adui amekusudia mabaya kwako, adui amekusudia mabaya katika maisha yako, adui amekusudia mabaya juu ya afya yako, juu ya uchumi wako, juu ya watoto wako, juu ya hatima njema ambayo Mungu ameiweka mbele yako. Adui amekusudia mabaya.
Wala hatani. Lakini Yesu yupo. Anasema mimi nilikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Yesu ndio maana alikuja akatuletea uzima tena tele. Wote waliomkimbilia Yesu wamekuwa salama. Nawe mkimbilie Yesu leo uwe salama. Utoke katika hizo hali. Utoke katika hizo hali. Utoke katika hivyo vifungo. Utoke katika hayo mateso. Utoke katika hiyo minyororo ya shetani iliyofunga maisha yako, iliyokamata maisha yako. Uwe huru leo mbali na mateso yote. Uwe huru leo mbali na changamoto zote. Unamhitaji Yesu, unamhitaji Yesu. Kama wanafunzi wangemwacha Yesu kwenye safari yao, safari yao wasingefika ng'ambo. Na wewe yako matumaini, kuna vitu unataka ufike mahali. Yaani kuna namna unataka ufike mahali. Unayo malengo mazuri kwenye maisha yako, unazo ndoto nzuri kwenye maisha yako. Unataka ufike mahali, unataka ufike ng'ambo, unataka ufike ng'ambo, utimize kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Lakini dhoruba hiyo haitanii. Haitanii. Inamhitaji Yesu ainyamazishe. Inamhitaji Yesu ainyamazishe. Katika wanafunzi wa Yesu walikuwa wote pale, lakini dhoruba haikusikia sauti ya Petro, haikusikia sauti ya Yohana, haikusikia sauti ya Mathayo, haikusikia sauti ya yeyote isipokuwa Yesu aliposimama, dhoruba ilisikia sauti yake. Na wewe katika hayo unayopitia unahitaji sauti ya Yesu kwenye maisha yako. Unahitaji sauti ya Yesu kwenye maisha yako. Na yeye ili aseme kwenye maisha yako ni lazima umchukue kama alivyo. Ni lazima umchukue kwenye maisha yako, kwenye moyo wako kama alivyo. Mpe Yesu maisha yako leo. Usiendelee kuchelewa, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Hivyo ndivyo ambavyo unaendelea kuzama. Hivyo ndivyo ambavyo hivi fikiri kama Petro asingemwambia Yesu niokoe, nini kingetokea? Unadhani ya kwamba asingeendelea kuzama? Alizama, alikuwa anazama. Na ndio maana Yesu akampelekea mkono akamwokoa. Na Yesu ametuma neno lake leo aweze kukuokoa. Ameachilia neno la uzima leo aweze kukuokoa hapo ulipo. Aweze kukuokoa kama jinsi alivyomwokoa Petro katika bahari. Alivyomwokoa akamwambia, Bwana niokoe. Bwana niokoe, ninazama. Na wewe unajua yako maeneo unazama, biashara yako inazama, watoto wako wanazama, afya yako inaendelea kudhoofika, afya yako inaendelea kudhoofika. Hebu leo usimkatae Yesu, usimkatae Yesu. Ni jambo la kushangaza sana. Wakati fulani nilikuwa na huduma ya kutembelea mahospitalini na kufanya maombi na wagonjwa. Unakuta mtu ni mgonjwa kabisa, hali yake kabisa unaiona sio nzuri, na unamwelezea habari za Yesu ya kwamba Yesu ukimpokea atakusaidia na atakuponya. Ajabu, unaona anakataa. Unajiuliza, huyu mtu hivi haoni kwamba anahitaji msaada? Hivi haoni ya kwamba anakataa ukombozi? Hivi haoni ya kwamba yuko kwenye hatari? Hivi haoni? Na kwa sababu Yesu halazimishi moyo wa mtu, ukimkataa Yesu, Yesu naye anakuacha tu. Anakuacha tu, hawezi kukulazimisha. Anataka uamue kwa moyo wako mwenyewe. Ukienda tena siku mbili unauliza yule mgonjwa alikuwa hapa yuko wapi? Unasikia yule mgonjwa alishafariki. Unasema ameenda jehanamu, wakati neema ya wokovu ilimsogelea kabisa. Ni kama wewe leo neema hii imekuja kwenye maisha yako ya kwamba mbebe Yesu kama alivyo katika moyo wako, katika moyo wako bebe kama alivyo katika moyo wako, bebe kama alivyo katika moyo wako, mbebe, muamini, mpende, muabudu yeye, mtumikie, bebe kama alivyo. Hiyo ilituliza sauti ya Yesu, ilituliza zoruba. Lakini jambo lingine tunaona ya kwamba Yesu aliuliza imani yako iko wapi? Ule mstari wa 25. Yesu aliuliza imani yako iko wapi? Aliuliza imani yako ipo wapi? Ndugu yangu, na wewe nataka nikuulize, imani yako iko wapi? Imani yako umeielekeza wapi? Imani yako, akuambia kwamba hawana imani, aliuliza imani iko wapi? Sio kwamba hawakuwa na imani, ila imani ilikuwa wapi? Hata wewe unayo imani, lakini iko mahali. Yawezekana imani yako iko kwa daktari peke yake. Inawezekana imani yako iko katika ufahamu wako. Unaona kwamba unaamini ya kwamba unaweza kujipigania mwenyewe. Unaamini ya kwamba unaweza kuvuka mwenyewe. Unaamini ya kwamba wewe ndio unaweza kuleta suluhisho la kila kitu kwenye maisha yako. Maana yake imani yako umeiweka huko. Mwingine imani yake ameweka kwenye fedha.
Anaamini fedha inaweza ikafanya kila kitu. Biblia inasema fedha huleta jawabu la mambo yote. Sio kwamba fedha ni jawabu la mambo yote, hapana. Fedha huleta jawabu la mambo yote. Sio kwamba fedha ni jawabu la mambo yote. Ingekuwa fedha ni jawabu la mambo yote, matajiri wasingekufa. Matajiri wasingehangaika na presha na visukari, wasingehangaika navyo, kwa sababu fedha ingeleta jawabu la hilo. Lakini bado wana fedha, lakini bado wana vitu ambavyo hawana majibu navyo. Hawana majibu navyo. Fedha ina mpaka wake. Fedha ina mpaka wake. Akili zako zina mpaka wake. Mawazo yako yana mpaka wake. Njia zako zina mpaka wake. Imani yako umeiweka kwenye nini? Imani yako umeiweka kwa nani? Imani yako umeiweka kwa nani? Imani yako umeiweka kwa watu. Watu wanapita. Kuna watu walitegemea watu, wangewainua na kuwaweka kwenye nafasi fulani, lakini wale watu walipoondoka na maisha yao yalivurugika, hatima zao ziliharibika, kila kitu chao kilipotea, kwa sababu waliweka matumaini kwa watu. Na Biblia inasema amelaaniwa mtu yule hamtegemee mwanadamu, amfanyie mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Mungu. Utatembea na laana kama utaendelea kutumaini watu, kama utaweka imani yako juu ya watu. Sisemi kwamba Mungu atumie watu, hapana. Mungu anatumia watu na Mungu anafanya kazi na watu. Mpaka sasa Mungu anafanya kazi na watu. Na ndio maana anasema nitainua watu kutoka mataifa yote kwa ajili yako. Nitainua watu kwa ajili yako. Kuwa urithi wako, wakutumikie watu usiowajua na makabila usiyoyajua. Mungu sio kwamba atumii watu, lakini atuweki imani yetu kwa watu. Atuweki imani yetu kwa watu. Kwa sababu mtu anapita na vyote alivyo navyo anapita. Imani yako iko wapi? Imani yako umeweka kwenye nini? Imani yako umeweka kwa watoto? Imani yako umeweka kwenye nini? Mama mmoja alipambana na mume wake kuhakikisha ya kwamba watoto wake wanafika mahali pazuri. Alitumia yote alionayo. Hakuwa na uchumi mkubwa, lakini alikuwa na ndoto kubwa juu ya watoto wake. Alikuwa anatamani watoto wake wasiishi maisha ambayo yeye ameishi. Alikuwa anatamani ya kwamba watoke katika hali ya umaskini walionayo. Akawasomesha. Yule kijana wake wa kwanza alimsomesha kwa shida, akipambanisha anauza vitu hivi, anamsomesha kijana akasoma na Mungu akamsaidia akafanikiwa. Lakini alipofanikiwa hakukumbuka kwamba kuna wazazi. Hakukumbuka ya kwamba kuna wazazi. Hakukumbuka, hakufanya kitu chochote kwa ajili ya wazazi. Paka wale watu, paka wale wazazi wakajikuta wanampa laana yule kijana, na maisha ya yule kijana yakaharibika kweli. Hiyo ni nini? Kuweka tumaini juu ya watu. Kuweka tumaini juu ya watu. Imani yako iko wapi? Imani yako umeiweka wapi? Leo weka imani yako kwa Yesu, ndugu yangu. Weka imani yako kwa Yesu. Analo suluhisho. Analo suluhisho kwenye maisha yako. Dhoruba sio mwisho wa safari yako. Huo upepo sio mwisho wa safari yako. Anao msaada kwenye maisha yako. Majira haya nimezungumza na wewe muda wa kutosha, na ninatamani ufanye maamuzi sahihi kwenye maisha yako. Umpate huyu Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili akusaidie katika safari yako, katika safari yako, ili uwe naye katika chombo chako, ili utembee naye, ili unapokutana na dhoruba umwamshe, umwambie Bwana mkubwa, ninaangamia, nisaidie. Na yeye atakusaidia, na yeye atakuponya, na yeye atakomesha hiyo vita, na yeye atakomesha dhoruba, na yeye atainua tena maisha yako, ataponya watoto wako, ataponya ndoa yako. Wewe ambaye unataka leo kuweka imani yako juu ya Yesu, unifuatishe maombi haya kwa uaminifu kutoka ndani ya moyo wako, kutoka ndani ya kilindi cha moyo wako. Leo sema kabisa, nataka niweke imani yangu juu ya Yesu. Nimechoka kuweka imani yangu katika vitu mbalimbali. Leo nataka nimwamini huyu Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Na kama uko tayari leo, utanifuatisha sala hii kwa uaminifu. Sema, ee Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Nimekukosea wewe Mungu. Nimetenda dhambi mbele ya macho yako na kufanya maovu mbele zako. Leo hii ninaungama dhambi zangu kwa nia ya kuziacha. Kwa nia ya kuziacha. Leo hii ninakupokea wewe Yesu Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Roho Mtakatifu, ingia ndani yangu, nipe nguvu ya kuishi maisha ya ushindi. Asante Yesu kwa kuniokoa. Ninakuamini ya kwamba wewe ni Bwana na ninaamini ya kwamba Mungu alikufufua katika wafu, hivyo nimeokoka. Asante kwa kunikubali, asante kwa kunipokea. Kwa kufuatisha sala hii kwa uaminifu, wewe umeokoka. Na utafute kanisa la kiroho lililo jirani yako, makanisa ya kiroho yaliyo karibu na wewe. Nenda hapo, ambie nimeokoka katika kipindi cha Sibuka TV, na watakuelekeza ya kufanya, watakuelekeza ya kufanya, watakuelekeza ya kufanya. Na acha niombe kwa ajili yako. Baba mwema, Mungu wa mbinguni, asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya msaada wako, asante kwa ajili ya neema ya wokovu ulioachilia juu ya watoto wako. Nami nawainua mikononi mwako majira haya, ninaomba mkono wako mwema uendelee kuwashikilia, uendelee kuwasaidia, uendelee kuwaponya. Ondoa kila dhoruba kwenye maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Kila upepo, kila tufani, kila chochote walichokuwa wanapitia ambacho walikuwa katika hatari, Yesu, achilia msaada wako ukakomesha hizo dhoruba, ukatuliza hizo dhoruba katika maisha yao. Ni katika jina la Yesu Kristo wamekuamini wewe Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Neema yako ikazidi sana kwao, ponya na shikilia maisha yao katika jina lako Yesu Kristo nimeomba, amen. Wewe ambao unahitaji maombi, unahitaji maombi, dakika hii nataka niombe pamoja na wewe. Baba mwema, Mungu wa mbinguni, asante kwa ajili ya msikilizaji na mtazamaji huyu ambaye anakuhitaji wewe majira haya. Bwana, kuna wakati alikata tamaa, kuna wakati alivunjika moyo, kuna wakati alinung'unika, aliona kama Mungu haupo, na leo amegeuka. Yesu anakutazama kwa upya. Nami ninaomba umuinue tena, nami ninaomba umsaidie tena, nami ninaomba komesha hiyo dhoruba kwake, nami ninaomba komesha hiyo upepo kwake. Yesu, simama katika chombo chake, msaidie afike salama e Bwana, msaidie afike salama e Bwana, katika ile hatima njema uliyokusudia, hatima njema ya biashara yake, hatima njema ya ujana wake, hatima njema ya ndoa yake, hatima njema ya masomo yake, hatima njema ya vyote alivyo navyo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu ninakataa roho ya kukata tamaa, roho ya kuvunjika moyo, toka kwa jina la Yesu. Roho ya kujiua, toka kwa jina la Yesu Kristo. Huna nafasi tena katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu muinue kwa upya, achilia nguvu zako ndani yake, mjaze uweza wako, ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Wewe ndugu msikilizaji na mtazamaji ambaye unatamani kunishirikisha jambo lolote ambalo unaweza kukuta unapitia au Yesu ametenda baada ya mahubiri haya, basi namba yangu ya simu ni hiyo hapo inapita, 07 50 11 78 61. Kama unatamani au una jambo unahitaji ushauri, karibu sana kwa ajili ya ushauri. Kama unahitaji maombezi zaidi, karibu sana kwa ajili ya maombezi. Mungu akubariki sana. Usiache kutafuta kanisa la kiroho na uende hapo. Kuna namna ambavyo utaendelea kukua katika maisha ya imani. Amen, amen. Uwe na wakati mwema.
EAGT. Sibuka TV.